Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Fuatilia pia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii haswa Twitter @KBCchannel1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo, vile vile kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV.
Na mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Niite Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa Kenya itaendelea kushirikiana na mataifa mengine katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushughulikia changamoto za amani, usalama na masuala mengine kushughulikia kimataifa.
Rais Kenyatta amesema serikali yake imejitolea kuhakikisha kuwa makubaliano yanaafikiwa ya kudumisha amani na ustawi wa bara hili pamoja na jamii ya kimataifa kwa jumla.
Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, Kenya itachukua wadhifa wa urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa muda wa mwezi mmoja.
Kuanzia kesho, Kenya itakuwa rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Rais Uhuru Kenyatta amesema atatumia fursa hiyo kuhakikisha kuwa Kenya inashiriki ipasavyo katika juhudi za kudumisha amani kote duniani.
I am delighted to inform you that the nation in October of this year will achieve the highlight of our 2-year tenure on the Security Council by presiding over the Council's affairs. I wish to reaffirm that our contributions to the United Nations Security Council will continue to be anchored in an enduring hope and firm belief that together we can create a better world.
Kiongozi wa taifa alisema kwamba nchi hii itatumia fursa hiyo kudumisha ushirikiano wa kimataifa, kuhimiza majadiliano na maafikiano ya kisiasa.
I look forward to joining with other world leaders at the Security Council in addressing the intractable challenges to peace, security, and development that our world faces. I also look forward to negotiating multilateral positions that will secure peace and prosperity for our region, our continent, and the world.
Kenya imekuwa ikitekeleza wajibu muhimu katika juhudi za kuleta amani katika kanda hii, hasa katika mataifa ya Sudan na Somalia. Purity Museo, Darubini.